Naam, watazamaji, kuna baadhi ya viongozi kutoka kule Homa Bay County ambao wanaona ya kwamba wao they are above the law. Baada ya timu ya Linda Mwananchi kuvamiwa na goons kule upande wa Homa Bay County, serikali kupitia kwa NCIC iliweza kutoa barua ikimsummon mbunge wa Homa Bay Town Mheshimiwa Peter Kaluma ajifikishe kwenye ofisi za NCIC by kesho saa 4. La sivyo atakuwa anakujiwa, atakuwa anakamatwa. Lakini je, mbunge wa Homa Bay Town Mheshimiwa Peter Kaluma yuko tayari kujiwasilisha huko, yuko tayari kujifikisha huko, ama ameanza kukaidi, ameanza kusema ya kwamba sio yeye anastahili kukamatwa, bali kuna wale ambao wanastahili kukamatwa kutokana na fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kule Homa Bay County Jumapili ya tarehe 16. Kabla sija kufahamisha habari ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na kukamatwa kwa mbunge Peter Kaluma, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Homa Bay County. Vuta ni kuvute zinazidi kushuhudiwa kati ya serikali, viongozi wa Linda Mwananchi na viongozi kutoka kule Homa Bay County. Tayari serikali kupitia kwa NCIC imetoa barua ikimtaka mbunge wa Homa Bay Town Mheshimiwa Peter Kaluma hapo kesho ajipeleke kwenye ofisi kule jijini Nairobi ili akasaidie NCIC kuhusiana na uchunguzi ambao unafanywa baada ya hizo fujo na ghasia, maandamano na uharibifu wa mali ambao ulifanyika kule upande wa Homa Bay County. Lakini kama vile ambavyo nimeanza kuwaelezea watazamaji wangu, ni kama viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanaona ya kwamba wao ni kama they are above the law. They should be telling the government what to do, sio wao waambiwe vile ambavyo watafanya. Leo watazamaji wangu, baada ya NCIC kumuita ama kumsummon Mheshimiwa Peter Kaluma, sasa Peter Kaluma amekuja na ripoti tofauti sana. Na unajua hapo jana yeye alikuwa anasema ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Linda Mwananchi akiwemo Sifuna, Babu Owino pamoja na Orengo, eti wao ndio walipanga zile fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kule Homa Bay County. Wao ndio walikuwa wanatembea na goons. Wao ndio walipanga goons wavamie wananchi wa Homa Bay County. Kama hiyo haijatosha watazamaji wangu, mbunge Peter Kaluma amesema ya kwamba yeye kuanzia kesho hatopatikana. Hii ina maana ya kwamba hatofika kwenye ofisi za NCIC. Ni kama kuambia serikali, nyinyi fanyeni venye mtafanya, nitajileta kwa wakati wangu mimi mwenyewe. Nikitaka kuja huko nitakuja, lakini sio kesho. Amesema ya kwamba kuanzia kesho mpaka tarehe 27 atakuwa ameshikika, atakuwa na kazi za serikali ambazo kwa njia moja ama nyingine hazitamruhusu yeye kujifikisha kwenye ofisi za NCIC kule jijini Nairobi. Kwani kujifikisha kwenye ofisi za NCIC itachukua muda gani? Kwa sababu ameambiwa ajifikishe kule kuanzia mwendo wa saa 4. Hapo anaweza kupeana ripoti hata kama ni masaa mawili, kama ni masaa matatu, aweze kuondoka. Sasa mbona anaogopa? Ni nini ambacho anaogopa pale kwenye upande wa NCIC? Na sasa kibarua kimebaki tena kwenye upande wa NCIC. Je, watakubali kutolewa amri? Watakubali kutolewa masharti na mbunge Peter Kaluma? Kwa sababu inaonekana yeye ni kama hataki kupangwa, yeye ndio anataka kupangia vile ambavyo NCIC itafanya kazi. Kama ingekuwa ni kiongozi mwingine, watazamaji wangu, hata NCIC haingesubiri eti mtu apate nafasi ya kujibu. NCIC ingekuwa imemwendea, maofisa wa DCI wangekuwa wamemwendea kitambo, angekuwa amekamatwa. Lakini unaona huyu ameanza kutoa excuses akisema ya kwamba mimi sitapatikana mpaka tarehe fulani, nitakuwa kazini, kwa hivyo muanze kunitafuta kuanzia tarehe 27. Na pia anasema ya kwamba kuna matamshi fulani ambayo alikuwa ameyazungumza kule upande wa Homa Bay masaa machache kabla ya tarehe 16 ambapo ndio timu ya Edwin Sifuna ilikuja kuvamiwa. Kuna vile ambavyo alikuwa anaonekana akizungumza na vijana supporters wa ODM, akiendelea kuwapanga, akiendelea kuwatolea masharti vile ambavyo watadeal na hii timu ya Linda Mwananchi ikikuja pale Homa Bay County. Sasa anakana, anasema ya kwamba hayo matamshi yalitafsiriwa vibaya na anataka NCIC itafsiri vizuri vile ambavyo yeye aliweza kuzungumza. So unaona watazamaji wangu, Peter Kaluma mpaka sasa hivi yeye hajakubali, ya kwamba alinena vibaya, kuonekana kuchangia fujo na ghasia kwa timu ya Linda Mwananchi. Na unajua watazamaji wangu, kuna jambo ambalo ni la kustaajabisha kwa sababu NCIC inajua vile ambavyo inafanya kazi zake. Sio organization ambayo ni ya kupangiwa kazi, na kama iliona mbunge Kaluma ndio ako na makosa, hakuna vile ambavyo Kaluma anaweza kuja sasa hivi aanze kusema ya kwamba so and so ndio anastahili kukamatwa. Kama NCIC inaona viongozi wa Linda Mwananchi wako na makosa, pia na wao watafikishwa mbele ya sheria, watafikishwa kwenye ofisi za NCIC na waweze kutoa ripoti yao kuhusiana na hizo fujo na ghasia ambazo zilifanyika kule upande wa Homa Bay County. Unaona viongozi wa Linda Mwananchi wao wanasukuma haki iweze kupatikana, lakini hao wengine wanakataa, wanasema kwamba hapana, sio sisi, sio mimi, yule ambaye anastahili kushikwa ndio huyu. So unaona mtazamaji wangu, kuna viongozi ambao they think they are above the law, na kesho ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kweli. NCIC itampatia muda zaidi mbunge Kaluma aweze kufika kwenye ofisi zao, ama watakuwa sasa wanachukua sheria direct, wataamua kumwendea kwa sababu inaonekana Kaluma hawezi kuwa anaamulia serikali vile ambavyo inafanya, lakini tunaweza kukubali kwa sababu unajua hawa viongozi wa broad based government, viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ama yoyote ambaye anasupport serikali ya Kenya Kwanza hajakuwa akikatwa na msumeno wa sheria kama wale wengine. Sheria ni msumeno, inakata pande zote, lakini hii sheria ya Kenya ni kama tu inakata kwenye upande wa the United Opposition, kwa sababu kama ni kiongozi wa Linda Mwananchi ambaye angekuwa amezua hizi fujo na kuna evidence ya kutosha, sasa hivi angekuwa ashakamatwa akafikishwa kwenye ofisi za NCIC, akafikishwa kwenye ofisi za DCI haraka iwezekana. Hata hiyo siku haingeweza kuisha, tungesikia amekamatwa na kufikishwa huko. Lakini unaona wengine wanaambiwa wajiwasilishe, ni kama wanapatiwa summon, na wengine hakuna haja ya summon. Wewe kama umepatikana na makosa na unapinga serikali ya Kenya Kwanza, unakujua direct anytime anywhere. Unaona mambo ya Gagusha vile ambavyo yalifanyika kule jijini Nairobi. Wakati alikuwa ameenda kwenye mahojiano na runinga, alikujiwa pale mpaka akalazimika kulala ndani ya stations mpaka nyakati za asubuhi, ndiposa akakuja kuchukuliwa hapo na maofisa wa DCI. Na hata baada ya kuchukuliwa hapo, uliona ni kuzungushwa kuzungushwa kuzungushwa, hajulikani mahali ambapo amepelekwa. Mara amepelekwa Central Police Station, mara amepelekwa Kamukunji, mara amepelekwa yapi, yani ikakuwa ni kuzungushwa hivi. Lakini unaona wengine wanapatiwa time ya kujipeleka ni kesho saa 4, lakini hiyo haijatosha. Wao wako na schedule yao. Serikali imetoa schedule yao ya huyu afike, tupate information kutoka kwake, lakini Kaluma anasema yeye hatakuwa available. Na kwanza yeye yale matamshi ambayo aliyasema yametafsiriwa vibaya, yatafsiriwe vizuri, Wakenya waweze kujua alikuwa anazungumzia nini. Nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Peter Kaluma mwenyewe akizungumza siku leo akihutubia wananchi baada ya yeye kuambiwa ajifikishe kwenye ofisi za NCIC. Bado anaendelea kusema kwamba ako na evidence, atatoa videos vile ambavyo timu ya Linda Mwananchi kina Sifuna kina Orengo ndio walikuwa wanapanga goons wakuje kuwavamia watu wa Homa Bay. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Guns, machetes, arrows, and rungus. During his public address at Homa Bay Market in Homa Bay Town, he hurled unspeakable abuses at the governor of Homa Bay County, Her Excellency Gladys Wanga, and the elected leaders of Homa Bay, including those serving in the national executive. Thereafter, the Linda Mwananchi team gave a press conference and issued public notices of their intended rally in Homa Bay. Governor Orengo and Babu did several subsequent press addresses to the media, during which they threatened violence upon the people of Homa Bay, stating they had enough goons to take anybody who dared to face them into the grave. You have those addresses somewhere in Dholuo. I will give them to you. The Linda Mwananchi team members in Homa Bay later on delivered a notice of their intended 16th August rally to Homa Bay Police Station. After the rally, they also addressed the media, and in their address, they threatened death and violence upon anybody who would be opposed To them when they come for their rally. All these were meant to incite violence and provoke the people before the rally. Governor James Orengo and Babu Owino then recruited the following dreaded criminals and ruthless thugs to execute violence on Homa Bay people during their Linda Mwananchi rally on 16th August 2026. Number one, Oliver Jaoko, alias Olivetti, was to command the operations, and indeed he was there throughout. He is currently having murder cases, undergoing murder trial before various courts in the country. I'll be giving you those cases. It's a guy who has killed very many people, and is a guy who works with James Orengo and Babu Owino, including in parliament here. He is the guy the DCI said jumped out of the vehicle which was intercepted headed to Homa Bay from Kisumu through the window. That I will also be confirming to you is a pretense. The police know where he is. Lennox Omondi, who is always with James Orengo and also blogs for him. There is a gentleman, a thug called Vincent, but also called Mungiki, from Manyatta Estate in Kisumu. There is Otusa from Manyatta Estate, Kisumu. There is one called Chumbinyiri, a well-known murderer from Manyatta, Kisumu. There is Mose, another well-known murderer who has undergone several murder trials and is still undergoing some, also from Manyatta, Kisumu. There is Omar from Kondele, a person who has been accused of robbery with violence and is currently facing trials for robbery with violence in several cases across the country. There is Owele Commander. There is Eze from Nyalenda. There is Festus, a well-known murderer currently in hiding, having multiple cases also and undergoing trial. There is Charo, currently having multiple murder cases. There is Ferrari from Baraka, Manyatta, Kisumu. There is Agwambo from Baraka, Manyatta, Kisumu. There is Lawi from Kona Mbuta, currently selling bang at that Kona Mbuta in Kisumu. There is Brown from Nyalenda. Kings from Nyalenda is a boxer. There is Aguati from Manyatta. There is Roba, who is working at Berlin Lounge. There is Double D, Kaloleni. There is Obobo from Kondele, Kisumu. There is Odoyo Small, Koyango. There is Boy Samba from Stage. This is another renowned and dreaded ruthless robber who robs people with violence. There is and is the killer who works mostly with Olivati whenever you see Olivati with Orengo and Babu Owino. Governor James Orengo and Babu Owino also recruited individuals across all towns and trading centers in Homa Bay to coordinate their activities and to enlist for them local people and college and university students to support them during the Homa Bay rally, enticing each of them with a promise of 3,000 shillings. Governor James Orengo and Babu Owino booked these dreaded thugs and hardcore criminals into hotels across Homa Bay County, especially in Homa Bay Town constituency, well before the rally. They operated between Kisumu and Homa Bay County for a whole week to the 16th of August when the rally was to take place, even as Governor Orengo and Babu Owino continued public addresses.
Na mtazamaji, mpaka sasa hivi Wakenya wamekataa kabisa kuamini ya kwamba huyu mbunge Peter Kaluma hakujihusisha na hizi fujo na ghasia ambazo zilifanyika kule upande wa Homa Bay County, vile ambavyo goons walivamia timu ya Linda Mwananchi, watu wakajeruhiwa, wengine wakavamiwa kiwango ya kwamba walipoteza maisha yao. Sasa ni nani ambaye atakuja kuwasaidia watu wa Luo Nyanza? Kwa sababu hata kabla ya hiyo siku ya tarehe 16 kuna baadhi ya viongozi ambao kwenye mikutano na mpaka siku ya leo hawajawahi kuchukuliwa hatua yote, walitoa amri kwa Wakenya ama supporters wa ODM kutoka kule upande wa Homa Bay, akasema ya kwamba wewe tukikupata umevaa t-shirt ya Edwin Sifuna, wewe tukikupata unaimba mambo ya one term, tutatoa hiyo shati, Tutaichoma na tutadeal na wewe. Hawa viongozi mbona hawajafanyiwa lolote sasa hivi? Na hayo matamshi ambayo aliyazungumza, baadaye tulikuja kuona athari yake. Maandamano yalikuwa kuanzia nyakati za saa 12, tuliona barabara zilifungwa, timu ya Linda Mwananchi ikapigwa mawe. There is no way unaweza kuniambia kwamba ni Edwin Sifuna, ni Orengo ndio walikuwa wanajipangia wao wenyewe wakuje kupigwa mawe, wao wenyewe mali zao zikuje kuharibiwa, wao wenyewe wakuje kukatakatwa na panga. Watazamaji wangu, vitu zingine ambavyo Kaluma anavizungumza havina msingi kabisa, haviwezi vikaaminika. Kama viongozi ambao walipanga gunzo walikuwa kutoka Homa Bay County, tutakuwa tunajua hivi karibuni. Lakini nyinyi watazamaji wangu, sijui mnaona ni nani ambaye wakulaumiwa kuhusiana na hizo fujo na mavamizi ambayo yalifanyiwa kwa viongozi wa Linda Mwananchi kule upande wa Homa Bay County. Je, ni mbunge Peter Kaluma ama ni nani? Ni kiongozi mgani ambaye unaona kweli huyu anastahili kujibu maswali kuhusiana na hivyo visa vya fujo kule Homa Bay County? Ni Wanga, ni Kaluma ama ni nani ambaye unaona baada ya Kaluma kukamatwa pia na yeye anastahili kufikishwa kule upande wa NCIC? Na kwa hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.